Mungu anainua madestiny helper kibao ndani ya kanisa na neema ya Mungu inatembea. Alafu kanisa linajengwa bila mawaa.
Amen.
Kanisa linajengwa bila majuto.
Amen. Amen.
Linajengwa bila dhambi.
Amen.
Viti vinaletwa bila dhambi.
Amen.
Sio kama naongea na watu kanisani.
Amen.
Ongeza makofi kama uko mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Ongeza makofi mengi kama uko mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kujitengenezea misingi ya kupata pesa kanisani ili tujenge kanisa. Mungu hayupo. Mungu hayupo wa kutujengea kanisa. Mpaka tutafute mbinu ndani ya kanisa, mbinu. Tupate na hela za kutupeleka kwenye redio, kwenye nini, zinatokana na janja janja fulani tunaenda kulipa ili tu tuhiti, tusikike. Ndio maana matokeo yake watu hawampi heshima Mungu. Ukimwona mtangazaji wa hilo kanisa anakuambia unamuonaje nabii? Sasa mtu amekuja wa imani nyingine, mwingine ni Muislamu amekuja, anaaminishwa kwamba unamuonaje nabii wa hapa? Unaambia Bwana Yesu asifiwe, amina. Vipi huduma ilikuwaje? Umeona nini? Nasema kweli tumebarikiwa, tumebarikiwa. Unamuonaje nabii? Unamuonaje mtume? Yaani Yesu hatajwi. Watu wanakuwa na akili mbovu kwamba mtume, nabii, Apostle Musa ndio anayezungumziwa, Apostle fulani ndio anayezungumziwa, na fulani, Yesu hazungumziwi. Watu wametake advantage, wamechukua nafasi ya Yesu, wanataka majina yao ndio yaongelewe. Si unaona eh? Si unaona wale ambao huwa wanawahoji, wale ambao huwa wanawahoji, si unaona wanakuambia unamuonaje nabii wa Bwana?
Amen.
Baada ya kusema unamuonaje vipi, je, umekutana na Yesu wa mahali hapa kupitia mtumishi
Wake.
wake, ili Yesu ajulikane. Mtu atoke alikuwa na imani nyingine amjue Yesu. Mtu alikuwa na imani nyingine amtambue Yesu. Sio amtambue nabii, sio amtambue mtume. Na mimi sitaki kupambwa hivyo, hata kama Mungu amenipa huduma imekuwa kubwa, sitaki kupambwa maneno hayo. Acha Yesu azungumziwe. Acha si tuwe chini ya Yesu, tusiwe juu ya Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati fulani Yesu anawavumilia tu. Unajua Mungu Bwana ni mkuu sana, ni mpana sana. Ningekuwa kama mimi hapa ningepiga piga watu makofi. Lakini sasa ni Mungu sasa. Tofauti, unajua binadamu tuna tofauti mbali na Mungu. Na Mungu anasema mawazo yake yako juu sana kuliko sisi. Vimawazo vyetu viko chini, unaweza ukakasirika hapo ukasema hawa hawanistahili kabisa kukaa na mimi. Lakini Mungu anasema waache.
Amina.
Haleluya. Lakini kwetu sisi inauma, tunaona Mungu anadhihakiwa, inatutesa sisi ambaye tumesimama na Mungu, tunataka watu wamjue Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wametukia manabii wa
Uongo.
uongo zama hizo. Hebu soma 24 24. Mathayo, soma Marko 13:22. Hebu soma hiyo.
Marko 13.
22.
Yes, Marko 13.
22.
Neno la Bwana linasema, kwa maana wataondoka makristo wa uongo
Wataondoka makristo wa uongo
na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu,
na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu.
wapate kudanganya kama yamkini hata hao wateule.
Hata wateule, si hapo hapo. Yaani watafanya ishara za ajabu lakini sio za Mungu. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Hata shetani ana ishara. Hata shetani ana nini?
Ana ishara
Ana ishara. Watatokea makristo wa uongo wengi. Sasa hivi ni zama za hatari sana. Mkristo ulioko mahali hapa na wewe unayesikia mahali kokote, shika ulicho nacho.
ulicho nacho
Shika ulicho nacho. Mungu anasema, Paulo anasema, hatukuja na kitu, tarudi bila,
chochote.
utaua pamoja na kuriziki.
Biblia inasema utaua pamoja na kuridhika.
Na kuridhika.
Pamoja na kuridhika. Mambo ya kutaka kuonekana Tanzania nionekane mimi, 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 iwe ni neema ya Mungu imekujalia uonekane, sio kutengeneza mazingira ili uonekane.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu atufungulie mlango. Yeye ndio atupaishe juu kupitia uweza wake na nguvu zake. Na kama hatafanya hivyo, anyway,
Amina. Hakuna shida.
hakuna shida. Maadamu tutaingia mbinguni, tutaenda kukaa karibu na yeye.
Amen.
Haleluya. Kwa Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Hizi sio kauli za kushindwa, ni misimamo ya kiroho.
Amina.
Kama unaongea na mtu mahali hapa, sio kauli za kushindwa, ni misimamo ya kiroho na kujiwekea mipaka, kutokutoka kwenye mpaka wa Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tumwangalie sasa, kuna watu wawili hapa. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wawili hapa wananishangaza sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wafalme. Kuna manabii hapa.
Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza 22 tuanzie 13, ila tutasoma kwa kituo. Naomba kila mmoja awe makini kwenye ile eneo la mwisho, naenda kumaliza.
Amen. Nitasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Na hebu angalieni pia watoto, sitaki kelele.
sura ya 22 kuanzia mstari wa 13 na kuendelea.
Inasemaje?
Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya
Na yule mjumbe aliyokwenda kumuita Mikaya
akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja
akamwambia, angalia sasa. Maneno ya manabii kwa kinywa kimoja
husema mema kwa mfalme,
wamesema mambo mema kwa mfalme. Come on, wamesema mambo,
mema kwa mfalme.
yaani hata kama mfalme kulikuwa na tatizo la kuambiwa ukweli, ila manabii kwa kinywa kimoja wamemwambia mfalme mambo mema tu. Na ndivyo watu wanataka. Hivyo hakunaga nabii za kuambiwa kwamba wewe kuna 1 2 3 na haiko sawa sawa, kila siku mema tu. Hebu twende tuendelee.
Neno lako na liwe na kusihi,
Wanampamba nabii Mikaya, na wewe neno lako naliwe hivyo hivyo, na kusihi na wewe pia ukafatane na wale manabii, na wewe useme hivyo hivyo.
kama neno la mmojawapo wao,
Kama neno la mojawapo wao,
ukaseme mema.
ukaseme mema. Huyu ametoka kwa mfalme, ametoka kule, ametumwa kwenda kumleta nabii Mikaya. Anaanza huku alisikia jinsi wenzi waliotoa unabii, anamrubuni Mikaya kwamba na wewe ukaseme hivyo hivyo.
Mikaya akasema, kama Bwana asivyo aishivyo,
Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, yani ni kiapo hicho, ni kiapo. Kama Bwana aishivyo ni misimamo. Haleluya. Kama Bwana aishivyo, sema kama Bwana aishivyo.
neno kama Bwana aishivyo,
Toa sauti, sema kama Bwana aishivyo.
kama Bwana aishivyo,
Huko hawatoi. Kama Bwana aishivyo.
kama Bwana aishivyo,
Endelea.
neno lile la Bwana aniambialo
Neno lile la Bwana aniambialo
ndilo nitakalo linena.
ndilo nitakalo linena.
Na alipokuja kwa mfalme,
Na alipokuja kwa mfalme,
mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramothi Gileadi kupiga vita
mfalme alimwambia, Je, alipofika kwa mfalme anamwambia Mikaya, tuende na bosi tukapigane vita.
au tunyamaze?
Tuende Ramothi Gileadi, tuende Ramothi Gileadi tukapigane vita au tunyamaze? Sasa alichagua mambo mangapi?
Mawili, tunyamaze.
Tuende au tunyama? Sasa ngoja utashangaa mfalme huyu anataka kumngakia Mikaya kwa ajili ya unabii aliotoa. Hem, twende.
Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Akalegeza kama anataka kumdanganya. Akamwambia kwea, maana ya kukwea maana yake nenda.
Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Mfalme akamwambia, mara ngapi nimekuapisha ila usiniambie neno yaliyo kweli kupitia jina. Mara ngapi nimekuapisha Mikaya? Kumbe huyu Mikaya alikuwa anamtabiria huyu mfalme. Alikuwa anamtabiria, lakini walikuwa hawaelewani kwa sababu Mikaya anasema kweli.
Akasema, naliwaona Waisraeli wote
Akasema, anarudia sasa, anaanza kumwambia ukweli. Na aliwaona Waisraeli wote
Wametawanyika milimani,
Wametawanyika tena kwenye milima
katika kondoo wasio na mchungaji,
kama vile kondoo, sio katika
kama kondoo wasio na mchungaji.
kama kondoo sio na mchungaji.
Bwana akasema,
Bwana akasema
hawa hawana bwana,
hawa wanaenda vitani hawana bwana. Hawajaondoka vitani, anashaanza kutoa unabii hapo.
na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani.
Na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani.
Mfalme wa Israeli
Maanake alikuwa anaambiwa kwamba msiende, kutakuwa na changamoto huko.
akamwambia Yehoshafati,
Walikuwa ni wafalme wawili. Kuna mfalme wa Israeli alafu na Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akamwambia, je,
je, sikukuambia hata nibashiria mema?
sikukwambia hata nibashiria mema? Tumesoma mara ya kwanza kwamba watu wangu wanataka kuambiwa maneno mazuri.
Amen.
Wanataka kuambiwa maneno mazuri. Huyu anasema ni unabii unatoka, ila anasema sikukwambia kwamba hata nibashiria mema. Yeye anataka aambiwe unaenda kushinda. Anatakiwa unaambiwa kwamba mfalme uishi milele, unaenda kushinda. Mikaya anamwambia Bwana, naliwaona Waisraeli wamesambaa kwenye milima. Mungu nikamuuliza Mungu hawa vipi? Akasema hawa ni kama vile watu ambao hawana mchungaji, hawana bwana, bora warudi nyumbani. Haleluya. Endelea.
Hata nitabiria mema ila mabaya.
Ila mabaya.
Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana.
Mikaya akasema sikia basi neno la Bwana. Nazidi kusisitiza watu wenye misimamo ya kiroho.
Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi,
Mikaya anamwambia nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi,
na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
na jeshi lote la mbinguni limesimama kwenye mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto.
Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu?
Bwana akasema, Mungu alikuwa ana hasira na Ahabu. Ahabu alikuwaga sio mwema. Yehoshafati ndio alikuwa ni mtu anayetembea na Mungu, ila Ahabu alikuwa atembei na Mungu. Sasa kwa sababu